اللهم صل على سيدنا وعلى آله سيدنا وعلى أصحابه سيدنا وعلى ذريته وعلى المهاجرين سيدنا وعلى أنصاره سيدنا. سلموا تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Inshallah, naomba tusimamie hao watoto hao warudi nyuma, kwa sababu taratibu za dini yetu ya Kiislamu huwa katika kukaa watoto watakuwa wawe nyuma, alafu nyuma ya watoto wakuwepo wanawake. Kwa hivyo watoto warudishwe nyuma, wale watu wazima wakubwa wakae safu hizi za mbele. Hata kama waliwahi kufika, waliwahi tu kwa maana ya kuwahia nafasi wake, lakini dini yetu ya Kiislamu hivyo sivyo inavyofundisha. Ndugu zangu, baada ya hayo nina machache kidogo nizungumze. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha salama katika siku hii ya leo. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika ibada yetu, japokuwa tulisema tutaswali saa tatu kasorobo, kuna mambo ambayo kidogo yamekuwa nje ya uwezo wetu, lakini kwa sababu sala ya Idi huwa inatakiwa iswaliwe kuanzia baada ya kuchomoza alfajiri na kwenda mpaka kabla ya dhuhuri, wote huo ni muda wa kuswali sala ya Idi. Haina maana kwamba inasaliwa saa 3 au 3:30, hapana. Inatakiwa iswaliwe kabla haijafikia muda wa mchana. Nimesimama kwa ajili ya kuzungumza mikakati, kisha baada ya mikakati tutatengeneza namna gani ya kuiwezesha mikakati hiyo. Mtakumbuka katika Idi yetu ya Eid al-Fitri, wakati tumpata mwezi wa Shawali, niliwaambieni Waislamu kwamba bado tupo katika michakato ya kutengeneza usajili kwa ajili ya kusajili taasisi ya msikiti wetu kiserikali, na nikaeleza kwamba tumekamilisha usajili wa RITA, lakini pia tunafanya utaratibu wa kufuatilia usajili wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa maana baada ya kupata bodi taasisi, sasa tusajili kwa maana iwe taasisi. Na kupitia jukumu hilo nikawaambia Waislamu kwamba inatakiwa tupate shilingi 100,000, ambao 100,000 hiyo ilikuwa inatakiwa kutumika kwa ajili ya kutengeneza marekebisho ya katiba, lakini pia kuitengeneza katiba kutoka kwenye katiba kubwa kuifanya katiba ile iwe ndogo, katiba ambayo imetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Na alhamdulillah Waislamu mkachangia pesa zile, tuliwapata watu ambao walitoa shilingi 20,000 20,000 kwa idadi ile ambayo tulioitaka, na wakawa wameweza kutekeleza hilo. Tukawaagizia wataalamu wetu, na baada ya kuagizia katiba ile wametengeneza katiba yetu ni hii. Ina maana katiba ile imetengenezwa ya Masjid Salama ni hii hapa, itakuwa ina ukubwa huu. Kwa hivyo katiba yetu hii tayari hapa ilipo ipo tayari, kwa maana ya kwamba inatakiwa sasa itolewe hapa ipelekwe Wizara ya Mambo ya Ndani. Baada ya kumaliza swala, kwa wale ambao watakahitaji kuiona, tuna kopi za kutosha, wanaweza kaja wakaona, lakini si kwa maana ya kwenda nayo. Unaiona kwanza jinsi ilivyo, alafu utaratibu wa kuisoma kujua yaliyomo, yepi ambayo yamekusudiwa, huu utafanyika kwa taratibu maalum. Na tukisema tuzigawe, tuna kopi 10 tu nafikiri. Kopi 10 tukisema tuzigawe zote, na maana tutabaki hatuna uwezo wa kuweza kufanya. Lakini ni wajibu kwa Muislamu yeyote anapaswa kufahamu katiba hii na kujua yaliyoandikwa ndani ya katiba hii, ili ajue kwamba taasisi hii inaendeshwaje na taasisi hii yeye atakuwa kama nani au atahusikaje. Lengo ni kwamba inatakiwa tuende katika utaratibu ambao tutakuwa hatukufichana. Katiba yetu ndio itakuwa ni mwongozo utakaotuongoza katika kuisimamia jumuiya yetu hii. Sasa kifuatacho, baada ya katiba hii kuwa imekamilika, inatakiwa katiba hii vile vile iende sasa Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani, tukizungumza Wizara ya Mambo ya Ndani, utaratibu huu wa kwanza tumeumaliza. Wizara ya Mambo ya Ndani Hii nayo pia ni safari nyingine ambayo inatakiwa ifanyike tena, na ni safari ambayo inakuwa ina gharama ya kipesa, na pesa zenyewe kuna pesa za kulipia wizarani, lakini pia kuna pesa kwa ajili ya usafiri. Kwa hivyo huwa ni kawaida kwamba tunapokuwa tumekutana tuweze kuzungumza mambo ambayo tunayo kwenda nayo, mambo ambayo tunayo kwenda nayo. Na katika Idi ya Shawali ya mfungo mosi tulizungumza kwamba kule juu tuna viwanja vyetu vinane. Vile viwanja vinane tukasema tunataka tuuze viwanja vinne, lakini vibaki viwanja viwili. Kwa tatizo gani? Kwa tatizo la kufuatilia namna gani ya kupata kibali cha kumiliki maeneo haya na maeneo haya iliyoko madrasa pamoja na msikiti. Yaani vipo vibali maalumu ambao vinatokea wakabidhi mkuu wa serikali, vibali ambavyo vinakuruhusu wewe sasa kumiliki eneo hilo, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo ili ardhi isiwe mali ya serikali, iwe mali ya taasisi ya Masjid Salama Kibirizi, lazima serikali watupe kibali. Kwa hiyo kibali hicho ndiyo tunakwenda kukifuatilia kibali hicho, na kibali hicho gharama yake inatakiwa ianze kupatikana kwanza katika nani hapa kwa afisa ardhi wa mkoa, atuidhinishe kwamba kweli wale maeneo haya ni ya kwao, wao ndio wanamiliki na hati zao ni 1 2 3. Alafu zile hati tuzichukue tumpeleke kabidhi mkuu wa serikali. Kabidhi mkuu wa serikali ndio sasa atupe kibali. Lakini hili na habari za Wizara ya Mambo ya Ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kama nilivyozungumza kwamba huwa tunapanda treni tunakwenda hadi Dar es Salaam, tumekaa tumerelax, tumestarehe. Lakini waliotandika ile treni, ile reli, mnajua adhabu walioipata? Adhabu walioipata ni kubwa sana. Wewe angalia uzito wa reli jinsi ilivyo, watu wananyanyua kuweka begani, alafu wanakwenda kuiweka sehemu. Vyombo hamna wakati huo kufanyia kazi. Kwa hiyo na sisi huu muda ambao tunaandaa taasisi hii, kuandaa kwamba tuwe na usajili wetu taasisi yetu, lazima tupate tabu sana. Tutataabika sana. Na ndio maana tumekuwa kila tunapokutana michango inakuwa haiishi, na hatuwezi kuacha mpaka pale ambapo tutakapofanikiwa. Lengo letu, watoto wetu hawa ambao tunawazaa na wao wale watakaowazaa, kwa maana ya wajukuu zetu, wakute hapa taasisi ipo vizuri, viwanja vipo vizuri, wafanye mambo yao vizuri. Wakati huo wakati mwingine sisi tuko akhera, tumetulia zetu wapi? Akhera. Kwa hiyo bado tusimamie tena swala la mchango kwa ajili ya kuendelesha shughuli hizi, na tuna imani kutokea Idi hii mpaka kuipata Idi ya mfungo mosi tutakuwa kuna lingine jipya ambalo tumeshalitengeneza. Lengo tunatengeneza mikakati ya kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, kwa sababu baadaye tuna taratibu kuitana, tutaitana wote tukae pamoja, tujadiliane kwamba hapa tunapafanya nini, kwa sababu hapatakiwi kuwa na msikiti, tunapafanya nini hapa, tujenge kitu gani? Tutakubaliana kwa mujibu wa katiba yetu itakavyotuongoza ili tufanye hilo. Kwa hivyo nikuombeni inshallah tusimame angalau tuweze kuchangia. Kuna wale ambao wamekuja na shilingi 10,000 10,000, wale wamekuja na shilingi 10,000 10,000 inshallah wanaweza kusimama ili tufanye zoezi hili haraka haraka ili tuweze kufanya kufuturu. Au nyinyi mmeshafuturu Waislamu? Kwa hiyo inshallah tuchangie hilo hilo.